I am so saddened, but thank you for coming to be with us.
Mpunge tu mkono bunge la Jacaranda tumemwona. Mpunge tu mkono. Mwalimu, karibu John. Mwalimu.
The Right Honorable Raila Amolo Odinga, Mama Millie Odhiambo, Mama Ida Odinga, Gavana wetu Honorable Wilbur Ottichilo, Senator wetu Godfrey Osotsi, Wamalwa kijana, Honorable Wycliffe Oparanya na all dignitaries present. Na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena? Okay, before niongee, allow me to give one silent minute to the fallen heroes, Brian and William. Let's observe one silence. Yeah? Sawa. Tunyamaze kwa dakika moja hivi, tupatie heshima Brian na William. Okay, thank you for the cooperation. So, nialike mamangu mpendwa Josephine Ahala na sistangu Evelyn Achungu akuja hapo hivi. Kaka huko.
Hao ndio wamenyamaza.
Wageni wetu na wengine, hamjambo, hamjambo tena. Mimi ni huzuni kubwa kupoteza hawa wajukuu wangu wawili. Hawa wajukuu mimi ndio niliwatunza. William nilimtunza tangu ako mtoto, mama yake alizaa akaniwachia. Na huyu Brian vile mama yake aliaga, alibaki tu kwa mkono yangu. Unajua tu mambo ya wababa kama anawachilia mama. Tena huyo mama yake aliwacha mtoto mchanga sana, kwa miezi 4 akawaka. Huyu mtoto wangu ndiye alichukua mtoto akamtunza. Sasa anaanza kutembea. Sasa ni huzuni sana kupoteza hawa wajukuu yangu. Vile nilipigiwa simu nikienda huko, nikipata wajukuu wangu hata si watu, hata kuongea, hata kuketi, hata kufanya kitu yoyote hakuwa anafanya. Walikuwa tu hao, walikuwa tu na wanawekewa ICU. Sasa naomba tu mtuombee, tumepoteza. Asanteni.
Okay. Mimi ni kwa majina naitwa John Ahala. Mimi ndiye dad to Brian Onyango and uncle to William Amlele. Okay, the two boys. The first boy, William Amlele, was born in 1999. Then later on, 2001, akazaliwa Brian Onyango. So I've seen the two boys grow, wakikua kuanzia utoto wao hadi wakafika kiwango cha kwenda shule, school. I saw them through school, wakamaliza high school. Yeah, William akatangulia kupata kibarua kule Kisumu as we were waiting for him to join college. He went to join the mother in Kisumu, akabakia Brian ambaye alikuwa bado anaendelea na masomo. So Brian aliendelea na masomo hivyo, in the year 2022 akafanya kidato cha nne. So she scored high, she passed, she was an average boy alipita. So I was planning to take him to college. I was planning to take him to college in September this year. He had an interest in plants engineering.
He had that interest. He had that interest. So I was planning to take him to college in September this year. Already had made plans with him. Previously, I had that appointment with him, but alikuwa ananiambia because the sister was still in college, MTC. So alikuwa ananiambia, "Are they going to college is not an emergency. Just take your time as I mshughulikia huyu mwingine." So I thanked him very much because he was focused. Alikuwa kijana ambaye focused. Alikuwa ananijali pia. He looked at the way I was struggling with the rest of the family because nilikuwa peke yangu, the mother is gone. So I was proud of him. Hata akiwa kule Kisumu alikuwa amepata kibarua fulani kwa supermarket hapo hivyo. He could struggle out, hata saa zingine anapata M-Pesa inalia, anatumia shilingi 500, 1000 hivyo hivyo. So he was a very hard working boy, very focused and caring.
Kuna wakati imepotea kidogo.
Vile vile William ni hivyo hivyo pia. William pia hata kutoka Kisumu angetangulia anaachia my siblings, our siblings wenzake. Ango akija mpatie hizo pesa anunue sukari. So I was proud of the two boys.
Unataka ushike hiyo kitu hivi ndio watu wakusikie.
Oh, I was proud of the two boys, the way they grew in my hands. So the day to their demise or hii mkasa ambayo uliwapata, nilipigiwa simu na sister, watoto wamekuwa admitted, wamepigwa kule Kisumu. So I just took it lightly, nikaona maybe wenzao wamewapata hawajaandamana, hawajaungana nao katika hiyo shughuli ya kusukuma hii serikali. So I took it lightly. So the following day pia simu ikapigwa, watoto wako vibaya, wanapelekwa, wamekuwa referred Jaramogi Teaching and Referral Hospital. So I made a follow up the following day, that's on Saturday. Nikaenda nikachukua gari hapa Luanda, nikafika kule. The state in which I found the two boys, they were helpless. Hawangeongea, struggling for their lives. They were struggling for their lives. So pale chini kwa no, sasa. Okay. So in short, yeah, the two boys really struggled for their lives in ICU until on Wednesday 26th, that's when Brian passed on. Then the following Saturday, that was on 29th, William followed suit. So it's about, it was, we have undergone a lot of pain as a family to lose the two boys in that pathetic manner, in the brutal hands of the police, who are merciless. Walikuwa wanapiga watoto kama nyoka. So may God who created us, Mungu ambaye alituumba, aweke mahali pema peponi. Alafu wale askari ambao walitumia bunduki, walitumia hizo rungu, wajue kwamba Mungu ako na silaha kubwa. Silaha ya Mungu inashinda hizo bunduki na rungu ambao walitumia kuumiza watoto wetu. So nikimalizia, ningependa kushukuru usaidizi ambao nimepata. Kwanza, County Government of Kisumu wali waive the bill that had occurred, we had incurred in terms of treatment na mortuary bills. We thank them for that. We thank the MP for Kisumu Central, Honorable Ronyi. He came to our rescue when the boys were in the wards at CU, in ICU. Coming back home, I have to thank the MP, Honorable Maungu, for the support he gave us. Honorable Soti hakutuacha nyuma. He frequently visits the home kuona mpangilio vile ziko. So I thank him so much. Then friends, no, before that I have to thank the Azimio fraternity. Walikuwa kabisa na mimi pia na familia yetu. They gave us a lot of help. Then nashukuru marafiki pia, they came in to assist us. Then all in all, I have to thank God for this far. It has been a lot of pain as a family have undergone. So I leave all this to the sister. And alikuwa ground. He was on the ground, hii mambo yote ikitendeka. So he can give what conspired.
Kwa majina naitwa Evelyn Achungo Hala. Mimi ni mkaaji wa Kisumu, Nyalenda. Ilikuwa siku ya Friday 21st, kama watu wanaandamana. Tukiwa kwa nyumba kitu saa 8:30, saa 9 polisi wamefukuza watu, tumejifungia kwa nyumba. Hawa vijana wangu wawili na kwa nimewachukulia nyumba karibu na mimi penye huwa wanalala. Sasa ikifika saa ya maandamano huwa nawaambia muende kwa nyumba mjifungie ndani. Kwa hiyo wananisikia, wanaenda kwa nyumba wanajifungia ndani. Sasa hiyo siku kitu saa 8:30 nikasikia jirani ananiita ananiambia, "Nyamalo, Nyamalo, umekaa kwa nyumba na watoto wako wanauliwa." Nilisimama kwa mlango, nikakimbia, nikaenda kwa geti, nikafungua geti, nikapiga magoti, nikapata watoto wamelalishwa hapo wanapigwa. Nikamwambia watoto wangu hawakuwa kwa maandamano, waachilie. Hawa maskari wakaniambia, "Mama, kwenda huko. Sasa ile wakirusha mawe ulikuwa wapi?" Nikamwambia watoto hata mawe hawakurusha, watoto wamekuwa kwa nyumba. Wakanisukuma, wakaniingiza kwa geti, wakaniambia funga geti. Nikaacha kama watoto wamelala hapo wanapigwa na kila mtu. Nilikimbia kwa nyumba na sikuweza, nikaita mzee wangu akakuja, akafukuza mzee wangu akamwambia rudi ndani. Nikakaa kidogo, nikasikia uchungu, nikatoka tena nje kwenda kuangalia penye watoto wanapigwa. Sikupata watoto hapo. Nikaenda kwa nyumba nikapata watoto wamelala kwa nyumba. Ile kitu sijui watoto walitokaje penye walikuwa wanapigiwa kufika kwa nyumba. Sijui walifika aje. Nilipiga nduru, majirani wakakuja na mzee wangu, wakasaidiana wakapeleka hapa kwa dispensary nyingine iko hapo. Tukakaa, watu wakatuambia watoto mwapeleke Russia. Sasa tulikaa, tuliwaacha huko, tukarudi kwa nyumba kwanza. Tukakaa, nikaambia mzee, twende tuangalie wale watoto tuwapeleke hospitali. Kurudi huko kwa hospitali, tukapata, tulitangulia kupeleka Brian, tukapata Brian hajielewi. William naye alikuwa at least yeye anaweza ongea. Sasa vile nirudi kwa hospitali nikapata kama sasa yeye ndio ako worse. Ameanguka, haezi ongea, haezi fanya kila kitu. Kweli tulichukua pikipiki tukapeleka hospitali. Peleka hospitali, nilifika hospitali watoto hawawezi fanya kila kitu. Watoto wanaona, wanaangalia na hawawezi fanya kila kitu, hawawezi ongea, hawawezi fanya kila kitu. Wako tu. Tulikaa tukaweka kwa oxygen. Daktari akasema wapelekwe kwa ICU. Tuliwapeleka kwa ICU. Brian alikaa kwa ICU siku 3 na akaaga. William akasongesha kidogo, yeye aliaga Saturday.
Penye unaenda kuzika Baba William.
Na hawa wote ni watoto wangu, mimi ndio nimewalea. William nilizaa mtoto mwenye afya yake mzuri, mtoto mwenye ako na heshima, mtoto mwenye achokozi mtu, mtoto mwenye aongei. Wote walikuwa watoto wa heshima. Brian nimemlea, vile nilimchukua kutoka kwa mama yake. Brian amekuwa akinisaidia. Brian haongei. Brian hachokozi mtu. Brian ni mtoto mzuri yawa.
Bado wacha atamaliza. Maliza mama. Jikakamua malize. Wacha tu alie amalize. Jikakamua mama.
Sasa Brian tunazika leo hapa kwetu Luanda. Brian ni mtoto wa ndugu yangu, lakini ni mtoto wangu, mimi ndio nimemlea. Shida za Brian zote mimi ndio najua. Siri za Brian zote mimi ndio najua. Brian alikuwa mtoto wangu kama mtoto wangu wa pili. Tunamzika hapa. William ni mtoto wangu. Nilimzaa kwa nyumba, lakini niliolewa kwa Ujaluoni.
Kimila Ujaluoni inasema bwana akikuchukua akishapeleka mali, hawa wanakuwa watoto wake wote. Sasa mimi William nampeleka penye nimeolewa, pale inaitwa Lela Sunga. Na napiga asanti kwa watu wote wenye walisimama na sisi kwa matanga ya watoto wetu, na Mheshimiwa Raila Odinga na Ida Odinga. Nasema asante kuja kunisaidia kufariji watoto wangu, na ningependa haki itendeke kwa watoto. Asanteni kwa wote wenye wamekuja kutusaidia, waheshimiwa wote, marafiki, majirani wote, nasema asanti kukuja kutufariji matanga ya watoto wangu wenye hawana maneno, lakini tunaomba Mungu awaweke pahali pema peponi. Na nawakaribisha Lela Saturday nikizika William, na Mungu awabariki.
Okay. Nilikuwa nimesema kwamba I have to thank the Azimio Fraternity for kusaidia, especially Right Honorable Raila Amolo Odinga. So after this funeral, I would like, ukipenda Mheshimiwa Raila Odinga, the family that was bereaved, we book appointment with your office to see on the modalities of how we can get justice. Thank you.
Basi asante sana ndugu yangu John na dada Evelyn, na poleni sana kwa yale ambayo yamewapata, kwa yale ambayo wameyapata. Nichukue nafasi kwanza kabisa kumshukuru mheshimiwa wetu Baba Raila Amolo Odinga kwa kuweza kufika siku ya leo ili kusimama na sisi katika haya mazishi ambayo ni ya huzuni sana. Baba, Luanda tumepoteza vijana sasa ni wanne ambao tumeweka kuweka chini. Na ni uchungu sana kuona kwamba hawa vijana ambao tunazika ni vijana ambao wako miaka kidogo sana. Vijana ambao walikuwa katika hali ya kujitafutia na vile ilikuwa kwamba wamemalizwa. Na uchungu ni kwamba tumeona Rais William Ruto akisimama kwenye media akisema kwamba polisi wamefanya kazi mzuri sana. Hii kazi hapa ni kazi mzuri? Hii hapa ni kazi mzuri kweli? Tunahuzunishwa kuona kwamba mtu anajiita rais wa Kenya anasema kwamba askari wamefanya kazi mzuri sana ili hali tumepoteza watoto wetu hapa. Mwingine ambaye anastahili kusimamia polisi wetu Kenya hii akisema kwamba tumeweza kukomboa mili. Ni uchungu na ni huzuni kubwa sana, na kwa hivyo yale tunamwachia Mungu ambaye anajua kulipisha kwa generation ya pili na ya tatu. Skali mbo, Mungu naomba kwamba ukumbuke na wale watu ambao wamemaliza vijana wasipate kuona amani kwa maisha yao kamwe. Wasipate kuona amani kwa maisha yao kamwe. Mba wasione amani kwa maisha yao kamwe, sio? Wale ambao wapatiwa kazi ya kuchunga maisha ya raia wakamaliza raia, tusema kwamba tunalaani siku ya leo wasione amani katika maisha yao na maisha ya watoto wao mpaka wakiri kwamba walifanya makosa. Leo hii tuko na viongozi ambao wamekuja hapa, na kwa sababu baba angali ana safari nyingine, ningependa tu kuwatambua. Tuko naye Mheshimiwa Lilian Gogo, mheshimiwa kutoka kule Rangwe, ambaye ni mama yetu mpendwa, amefika. Asante sana mama. Tuko naye Mheshimiwa Millie Odhiambo ambaye ametoka kule Homa Bay, yuko hapa, amekuja kusimama nasi. Tuko naye Mheshimiwa Peter Kaluma, yuko hapa, ndugu wetu mpendwa kutoka kule Homa Bay pia amekuja kusimama pamoja nasi. Tunasema asanteni sana kwa kusimama pamoja nasi na kuja kutufunga mkanda wakati huu ambao ni wakati mzito sana. Mwisho nikimalizia, Governor, nimeona huko hapa, najua kwamba kuna shida kidogo katika mpaka wa Maseno pale, naona kwamba wamepatiwa ilani vijana watoke. Ningeomba kwamba umuone mwenzako wa Kisumu ili mrekebishe shida ambayo iko pale Maseno, ili vijana wetu ambao wanajitetea maisha wasikuje kuangamizwa na kumalizwa kwa sababu ya kujitafutia. Skalimbo. Basi seneta wetu yuko hapa, ningeomba kwamba nimuite Seneta Matata akuje alete Matata kwenye jukwaa. Asante.
Haya, kwaya, asanti. Asanti sana kwaya. Haya, asanti. Familia ambazo zimefiwa, Baba Raila Amolo Odinga, mama gavana wetu, Principals wetu wa Azimio, wabunge na viongozi wote na wananchi wote, mrembe, hebu tusalamiane kwa hewa kila mahali. Sasa mimi yangu ni fupi. Kwanza ni kusema pole kwa hizi familia ambazo zimepoteza wenzao. Hapa Bunyore tumepoteza vijana wanne. Wiki mbili iliyopita tulizika kijana anaitwa Rafael Shigali kule Sirave. Alafu leo, siku ya leo, tuko na kijana ambaye anazikwa leo pale Isunza, anaitwa Benjamin Imbi. Picha yake iko hapa. Na leo vijana wawili hapa, vijana Benjamin na Brian. William, sorry. Brian na William. Hii ni mambo ya ajabu. Hawa vijana ni wachanga sana. Hata wale wengine ni wachanga sana. Lakini wanaenda kwa kaburi kwa sababu ya William Ruto. William Ruto mwenyewe amesimama akasema polisi walifanya kazi sawa sawa. Wananchi, hii ni kazi sawa sawa? Wamama ambao mmezaa, hii ni kazi sawa sawa? Mimi nataka kulaani William Ruto. Amekonda na tunaomba aendelee kukonda zaidi. Kwanza alituibia kura, alafu sisi tumeenda kuandamana kwa amani, anatupiga risasi. Alafu anatuma mtu mwingine anaitwa Koome. Huyo mtu akome kabisa. Akome kabisa. Ati anasema sisi tulienda mochari, tukaiba mwili, tukasema polisi ndio wameiba hiyo mwili. Hawa watoto wamelala hapa. Hawa watoto wameibiwa mochari? Si wamepigwa risasi? Huyo Koome mimi namwambia akome zaidi. Na huyo mtu hastahili kuwa Inspector General of Police hata kidogo. Na unajua, mimi najua siri. Alikuwa ana approach sisi wabunge ati tukuje tuongee na baba, ati baba asipeleke yeye Hague. Ati anatuambia tuongee na baba, baba asimpeleke Hague. Na ndio kwa maana alinyamaza kidogo. Lakini sasa ameamuka na madai ambayo haiko. Hata wale watu wanafanya kwa mochari wamejitokeza jana na wakauliza yeye maswali. Aseme ni mochari gani mwili iliibiwa. Aseme ni siku gani. Aseme ni pesa ngapi ililipwa kutoa mwili hapo. Huyo mtu ni bure kabisa. Bure kabisa. Baba, mimi sitaki kwenda kwa mambo mengi. Mimi nataka kusema hivi. Vihiga County, wananchi wa Vihiga County walipigia baba kura over 70%. Wale wengine wakapata 30%. Baba, I can tell you that these people have not moved. Hawa bado wako na baba Raila Amolo. Na mimi kama seneta wa kaunti hii ninataka kuambia wale Kenya Kwanza hawana chao Vihiga County. This is an Azimio so ati wanatuletea fertilizer. Mimi sijai ona fertilizer ya serikali ambayo Secretary General wa UDA ndio anakuja kupeana. Hiyo ni ya serikali kweli? Hiyo fertilizer ilipewa nchi ya Kenya bure, na wanauza fertilizer ambayo walipewa bure. Sasa wasikuje kuua watoto wetu alafu wanatudanganya na fertilizer ya shilingi 2500. Wasieremula. Hiyo watu ni wakora zaidi. Kwa hivyo baba, Kuwa imara ukijua uko na majeshi kaunti hii. Jeshi la kwanza ni Mheshimiwa Governor Ottichilo. Ya pili ni Mheshimiwa Godfrey Uso. Ya tatu ni Mheshimiwa Maungu. Alafu ma MCA chungu nzima. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Ottichilo yeye ako Azimio namba 1. Lakini amenipatia mimi kwa sababu bado niko na nguvu. Bado mimi kijana, mimi nipambane na hao watu. Na yeye akae kando afanye kazi kidogo, si ndio? Kwa hiyo mkiona gavana mjue kwamba tunafanya na yeye kazi. Hata hiyo maandamano inaongozanga hapa, yeye anajua. Yeye ni mtu wa Azimio da. Na hesabu yetu ya 2027 sisi hatusemi ati wanatisha mimi. Mimi ni mtu wa kutishwa? Ati saa hizi mimi ni senator wenyu, mulinichagua. Kila mahali naenda wanamwaga maaskari hapo. Lakini mimi siogopi, naenda hapo. Hata leo nikitoka hapa niko na mkutano ya wamama kule Mululu. Nasikia wameweka maaskari, lakini mimi ni ndume, ninaingia hapo. So poleni sana familia. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuita ndugu yangu Governor Wilbur Ottichilo akuje na aite rais wetu, rais wetu ambayo sisi tunaamini, Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na saya barindi.
Basi mulembe bosi, emirembe cha masika ka bana befwe Brian, William na Benjamin. Kwanza kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya watu ya Vihiga County, nimeleta rambirambi zetu kwa familia ya hawa watoto wetu wapendwa ambao wamepoteza maisha yao kwa njia ambayo ni mbaya zaidi na njia ambayo haistahili. Kama serikali yetu ya Vihiga County tunasema hatukubali haya. Polisi inatakiwa ichunge maisha ya wananchi, na hatuwezi kuwa na polisi ambayo ndio inaua watu wetu. Kwa hivyo hapa sisi tunasema tumekuwa na huzuni mkubwa, na tunaomba serikali ihakikishe kwamba wale ambao walihusika na vifo vibaya ya hawa vijana wetu wawekwe korokoroni na haki ipatikane. Lazima haki ipatikane. Tuko na sheria, tuko na katiba nchi hii, na hatuwezi poteza maisha ya watoto wetu na iende hivyo hivyo bila kuwa na haki yao. Nachukua nafasi hii kusema asante kwa nyinyi wote ambao mmekuja hapa kukaa na sisi na kusema pole. Natoa shukurani kwa viongozi wote ambao wako hapa wakiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga ambaye amekuja kuwa na sisi. Nasema asanteni sana kwa sisi, lakini kuenda mbele lazima haki ipatikane. Kwa hayo machache, nataka kuchukua nafasi hii kualika kirasmi baba akuje atoe rambirambi zake, kwa vile pia anaenda kwa matanga ingine ambayo ilitokea kwa hii njia. Kwa hivyo baba, karibu utoe rambirambi zako na uzungumze na watu wa Vihiga.
Vijana ambayo tumekuja hapa leo kuzika huyo Brian, huyo William na Benjamin ni vijana chipukizi, watoto wachanga kabisa ambayo haifai wanakufa kwa njia ya vile imefanyika. Hii ni kitu ya kuhuzunisha sana taifa. Manake watoto ni maua ya nchi. Kama ingekuwa wazee kama sisi ingekuwa kitu kingine. Lakini vile hawa vijana wamekufa yenyewe ndio inahuzunisha zaidi. Manake wako watu ambao walikuwa wagonjwa na wameona vile wameuawa. Nilikuwa naambia mtu, nilimwambia Bwana Obasanjo, ati nilikuwa naona kwenye runinga yale ilikuwa inafanyika kule Sudan, huko Khartoum, vile watu walikuwa wanapigwa na fimbo kama nyoka. Na sikudhani ya kwamba yale yanaweza kufanyika katika taifa letu la Kenya. Lakini yale ambayo yalikuwa yanafanyika Sudan imekuja imefanyika hapa kwa taifa letu la Kenya. Tumeona watu wetu wakipigwa kiholela na askari. Tumeona vijana wadogo wanapigwa na askari. Tulikuwa tunafikiri ya kwamba Kenya tumetoka kwenye shimo baada ya kupambana kwa miaka mingi zaidi. Tukaleta taifa katiba mpya ambayo tulikuwa tunafikiri hii katiba itakuwa kinga na kulinda ya Wakenya wote. Lakini yale ambayo yamefanyika katika mwezi hii mbili mitatu hizi inatuonyesha kwamba katiba tuko nayo kwa maandishi, lakini mila ya kikatiba na kidemokrasia bado hakuna katika taifa letu. Wale ambao wamenyakua utawala wetu kwa mwaka iliyopita ni wale wale watu ambao walikuwa wananyanyasa watu. Ile kasumba ya utawala ya kidhuluma na kimabavu imerudi katika taifa letu. Manake katiba yetu ya Kenya inasema fungu la 37 ati Wakenya wana haki ya kufanya mambo inaitwa maandamano. Wanaweza kusanyika, wanaweka kupeleka kile inaitwa petition. Wakenya wanaweka kufanya kile inaitwa picketing na kadhalika. Hii hauhitaji ruhusa ya serikali au ya polisi. Lakini kwa jina ya kusema ati tunatetea, tunalinda maisha, tunalinda mali hawa watu wanataka kuharibu mali, tunalinda na tutalinda mali ya Wakenya, hatutawazuia. Wanajaribu sasa kukiuka hiyo sheria. Ati Wakenya hawezi kufanya maandamano, maana yake maandamano italeta uharibifu wa mali. Unajiuliza, hawa watoto wameuawa huko Nyalenda. Nyalenda ilikuwa ni mali gani wa serikali walikuwa wanalinda? Wanatolewa kwa nyumba usiku, wanapigwa na marungu kama mtu ambaye anaua nyoka kwenye shamba la viazi, mpaka wanauawa. Alafu mtu ambaye anatakikana awe ndiye analinda katiba anasema kiholela ati tumewanyorosha, nitakawakalia ngumu ngumu. Alafu natoa shukrani kwa polisi kwa kufanya kazi nzuri. Hiyo ni unyama? Sio ni unyama? Si ni unyama? Shetani, shetani. Bwana Ruto kila mara kwa mara anajitokeza, anaenda kwa makanisa, anakuwa na vile ati mimi mtu wa Mungu, mcha Mungu, mcha Mungu. Unafiki. Hii ni kitendo ya Mungu hii? Hii ni kitendo ya nani? Si shetani. Mtu wa shetani. Huyu mtu mpaka alaniwe kabisa.
Hiyo ni mnyama. Kitendo ambaye amefanya ni kitendo ya unyama. Sasa kwa sababu wanajua kuna ushahidi ya kutosha ya kumshtaki yeye katika mahakama ya ulimwengu, ameenda juzi anaweka sahihi kwa ile mkataba inaitwa Malabo, ati Malabo Protocol. Hii Malabo Protocol ati itamlinda yeye hawezi kushtakiwa hata akifanya unyama hapa. Shame on him. Shame on him. Hata uende wapi, hata uingie katika ile shimo ya nyoka na wapi, Wakenya watakuwa na wewe. Kitendo hiki hawezi kuenda bila namna hiyo. Damu ya vijana wetu hawezi kwenda namna hiyo. Sisi tulisema Wakenya wana sababu, Wakenya wana nia, tena Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko. Wakenya walijitokeza kufanya maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda juu, ushuru umezidisha zaidi, petroli imeenda juu, sukari imeenda juu. Ni Wakenya wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano kusema gharama yapunguzwe. Manake wahenga walisema ati kibebacho kikivuja na kufuu kwa mchukuzi. Sasa hao wanafanya maandamano ya kusema gharama irudishe chini, wewe unatutuma askari na kwenda na risasi kupiga wao. Alafu mwingine ambaye ati ni Inspector General ya polisi anasema ati hawa jamaa wanajifanya tu maiti wamekwenda kukodisha kwenye nini? Kwenye mchwari. Ati anaitwa Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome, koma kabisa wewe. Usipokoma sisi tutakomesha wewe. Sasa usiseme bwana gavana, huyo Ottichilo rafiki yangu sana. Usiseme tumemwambia serikali ichukue hatua. Serikali gani itachukua hatua? Kama Ruto mwenyewe ameshatoa pongezi kwa hao askari, serikali gani itachukua hatua? Hakuna mtu serikali itachukua hatua, hakuna chochote. Hata mmeona kama wameleta rambirambi hapa. Wameleta. County Commissioner amekuja hapa. Wao wanasherehekea maisha hao watu. Sisi tuko sasa kama Wakenya, hakuna serikali. Serikali imekuwa unyama. Wamekuwa wanyama. Wanasema tu sisi tunaweza kuongea na Bwana Azimio, lakini hakuna mambo ya handshake. Handshake ya nini? Nani anaweza kusalimu mkono ambaye amejaa na damu ya watoto wetu? Siwezi kushika mtu mkono ya damu. Wale mkono yao imejaa na damu ya watoto wetu chipukizi namna hii, siwezi kuwasalimu. Ati kwenda nayo katika serikali nini hiyo? Hatuwezi na hatuwezi na hatuwezi. Sisi kama Azimio tutasimama imara na tutazidi kutetea haki ya Wakenya na tutahakikisha kwamba haki imetendeka. Damu ya hawa vijana haitaenda bure. Tutaenda na hao watu mpaka mwisho. Kwa hivyo mimi nasema poleni sana jamii ambayo imefiwa. Kama wanaazimio, sisi tuko na nyinyi pamoja. Tuko na nyinyi pamoja kabisa mpaka baada ya haya. Na yale hiyo tuko naye, ingine tumeshatuma, na kuna ingine ambayo tuko naye hapa, tutawapatia familia ili kuwasaidia hao katika wakati hii ya majonzi. Mungu aweke hao watoto palipema peponi. Asanteni sana sana sana.
Basi tunasema asante sana baba na rais wa Wakenya kwa kuja siku ya leo kuomboleza na jamii ambazo zimeomboleza. Nasema kwamba ibada inazidi kuendelea, manake hapa mbele yetu kuna viongozi wengine wengi ambao hawajapea rambirambi zao, lakini vile ambavyo baba amesema ni kwamba mazishi mengine yangali kule kwingine, ni vema afike kule ili awakilishe Azimio. Kwa hivyo ningeomba kwamba wale ambao wangali wamekaa tumsindikize baba kwa furaha vile. Asante sana. Kwaya unyarago wimbo mba, kwaya weka wimbo kidogo.
Check, check, one, check, check, 1, 2.
Basi asanti, asante sana ekwaye foindai ukasi ndai ya mkhola hiyo.
Check.
Awezo motsana egataria chosi
Check, check, 1, 2.
ye alfa ngani ya Yesu sichira.
Check, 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 check.
Ate miandu chosi cheni. Asante sana kwaya. Asante sana kwaya kwa hiyo namba umetupatia. Basi halo? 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 Ningeomba tuwe taratibu kidogo, manake kuna viongozi hapa ningependa nikaribishe, akiwemo mama wetu Ida Odinga ambaye pia atakuwa anapeana rambirambi zake. So ningeomba kwamba tuwe na amani tunaposikiza viongozi wanapopeana rambirambi zao. Tuko na mama wetu Daktari Lilian Gogo ambaye ni mjumbe wetu kutoka kule Rangwe, yuko hapa siku ya leo. Nitampatia nafasi apeane rambirambi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana mwenzangu Mheshimiwa mbunge wa Luanda na wana Luanda wote, marafiki na jamii waliofiwa. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Rangwe, eneo bunge ambayo inayoiwakilisha bunge, na niaba yangu binafsi kuwaambia pole, poleni sana kwa muda ambao ni karibu wiki 3 hivi tumetembea tukienda sehemu mbalimbali kuomboleza na familia waliofiwa, walioachwa katika njia mbaya, njia ya huduma, njia ya unafiki, kutokana na mikono ya haramu ya serikali ya uongo. Nataka niseme hivi, tumekuja hapa kuambia wale wanaoua Wakenya wenzao, utatumia wakati wako kuua kwa sababu uko na bunduki. Utatumia wakati wako ukihudumia serikali kwa sababu uko na rungu ya kupiga kichwa ya Brian, ya kupiga kichwa ya William, ya kumaliza kabisa Benjamin. Wacha baba aende, apae juu, aende polepole. Huyo anaitwa Raila Amolo Odinga, ambaye ni kijana rafiki ya msichana Mama Dr. Ida Betty Odinga, ambaye ni msichana wenu hapa. Na vile baba ameshaenda, nataka kusema hivi. Wewe Mkenya, uwa Mkenya mwenzako kwa sababu wewe ni polisi, lakini hautawahi kuwa na amani kamwe kwako. Hautawahi kuwa na amani. Mama akilia, ako na mtoto wake, anachunga mtoto yatima, Haya, huyu Benjamin alikuwa mtoto yatima, na Biblia inasema mayatima wote ni watoto wa Mungu na Mungu anawaangalia. Na ninasema Koome, uko busy unaua, unashughulika na kumaliza yatima hapa Kenya. Hata wewe kwako najua kuna mayatima watauawa na polisi hao hao ambao wanaua watu, na mnaendelea kusema wamefanya kazi nzuri. Endeleeni kuua Wakenya, but at the end of the day the buck stops with you. For killing the poor, muna target, munawaangalia watu munaona ni wanyonge zaidi, mnaenda kuwaua Nyalenda. Unaangalia watu ambao hawana hata chakula huko, mnaenda kuwaua. Mama anang'ang'ana na kulinda wake na kulinda wa mama mwenye alikufa mwenzake, munaenda huko mnaenda kuwaua. Wacha niwaambie, hata wenu watauawa siku moja, hata wenu watauawa siku moja, watakufa kwa mikono ya polisi. Na nikimalizia, nataka kuambia Koome hivi, you may feel important Koome, kwa sababu you are the IG of police. But tell me where Chebukati is. He was more powerful than you. Chebukati ameenda wapi? Chebukati ameenda wapi Koome? Jiulize. Where is he? We have seen very many inspector generals of police. You are not the first one. And you dare say ati maiti ilinunuliwa. Shame on you. Koome, shame on you. Wamama tuseme shame on him. Tuseme ashindwe. Akiende na ndege juu, hizo mandege za polisi, hata yeye akufe kabisa. Akufe asikufe, akufe mpaka na akili yake na mama yake. Asanteni.
Asante sana. Hiyo ni sauti ya mama ambaye ana machungu kumpoteza kijana. Basi tuko na mheshimiwa mwingine moto moto, anaitwa Millie Odhiambo kutoka kule Suba. Karibu sana mama.
Asante. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Mimi nimekuja hapa kusema pole kwa jamii na marafiki ya hawa vijana wamekufa. Mimi nimetoka Suba, naitwa vile mmeambiwa ni Millie Odhiambo, na kwa wale wananipenda naitwa Amilo Geza Geza, mrembo wa Suba. Kwanza ningetaka kusema mimi na wajumbe wengine wa Azimio na mawakili, 2 weeks ago tulienda Kisumu kuona wale bado walikuwa kwa hospitali na kuona wale walikuwa kwa mochari. Wakili Kaluma atawaambia wakati tumeenda chini tulipata wengi walikuwa wamepigwa bunduki na polisi, na vile walikuwa wanafanya, walikuwa wana aim kwa heart. Hawa vijana walikuwa wanakimbia wanapiga hapa itoke kwa heart. Inamaanisha walikuwa wanataka kuhakikisha wamekufa. Na kwa wale walishindwa kupiga kwa heart, walikuwa wanapiga sehemu inaitwa sehemu ya nini? Ya siri. Unajua Kiswahili si mdomo changu. Ili walikuwa wanataka wakishindwa kukufa wabaki kama Amilo Geza Geza. Ni wazee lakini sio wazee. Unaona vile walikuwa wanafanya. Kwa bahati mbaya tulipata mamake William. Pole sana mama. Tulienda kwa ICU, Tuliambiwa ni wawili tu wataingia. Kaluma atawaambia. Kaluma aliingia ndani na atawaambia vile ilikuwa wakati aliingia. Sisi tukabaki nje. Wakati tulibaki nje, daktari alituambia hatutaki tu kumwambia mama, lakini William pia anaenda. Hii kitu imenifanya nimekuwa na hasira sana kwa roho yangu. Mpaka mtu akaniambia enda uhakikishe umeona hawa vijana wamezikwa ndio itatoka. Kwa vile kila mahala nikiongea lazima nilie. Juu mimi nilikuwa nimejua Brian amekufa na mama anaomba na ninajua William anaenda. Na ni mama moja anazika watoto wawili. Shame on you, William Samoei Ruto. Shame on you. Na sasa wameanza kutufuata kama nyoka. Na sisi ni leaders. Wanatufuata kama nyoka, wanafikiri tutaogopa. Nataka niwaambie William Samoei Ruto, na unisikize vizuri. Mimi ninaongea kama Millie Odhiambo Mabona, mbunge wa Suba North. Wewe umezaliwa 1966 December na mimi nimezaliwa 1966 November. Wewe ni mtoto mbele yangu, na usidhani utanitisha mimi. Niseme nisiseme? Na kama unataka kutuua utaniua, lakini utamaliza na uwe Lilian, uwe Kaluma, uwe governor, uwe hawa watu wote, hata manage. Na nataka nikuambie hii, William Samoei Ruto, the more you attack people, the more hardened they become. Kwangu mnaniambia nisiongee, kwa hivyo sababu nikiongea mtaleta lami kwangu. Lami mtaleta, mpende msipende. Kwa vile mi pia natoa ushuru. Kila siku ushuru inaenda juu ama iendi. Kwa hivyo leta lami. Na mimi nitazidi nikikutwanga, upende usi. Kwa vile it is very wrong for women to be burying children like this. In our tradition, haifai mama azike mtoto. Haifai baba azike mtoto. Kweli ama si kweli? Ningetaka kusema hivi. Bwana IG, you are being given unnecessary confidence. Mimi ni wakili international. Nimesoma mpaka America. Na William Ruto utasign mpaka Malabo Protocol. Lakini tunakufuata. Tumfuate tusimfuate? Na IG tutakupeleka koti hapa Kenya na mpaka ng'ambo. Hatutakuacha. Tumpeleke tusimpeleke? Kwa hivyo ajitayarishe. Na kama unaenda kotini, itakuwa vile wimbo inasema, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Nataka kumwambia IG, hautatoa tu habari yako mbele ya Mungu, utaanza kutoa habari yako mbele ya Milo Geza Geza. Kama nimekupeleka kotini, atoe asitoe? Na la mwisho nimesema nataka kushukuru Bwana Senator, umesema umeona president akikonda na umesema azidi kukonda asizidi, akonde asikonde. Mimi nataka kuongea na Mama Rachel Ruto, bibi ya William Ruto. Ombima kuja kwa vile hapa Kiswahili yangu ni kidogo I want you to translate. Kwa vile mimi pia ni Mkristo, but I am limited. I want to give Rachel Ruto this message. And I want to tell you, Rachel Ruto, unaona mama akilia hapa, Mama Evelyn akizika watoto wawili. Huyu wa katikati Benjamin, mama na baba wamekufa tayari. Imagine.
Na wewe Rachel Ruto unasema wewe ni Mkristo. Unaenda mbele ya Bwana asubuhi, mchana na usiku ukiomba. I want to tell you, Rachel Ruto, leo hii sisi ndio tunalia. But I want to tell you, yours was prophesied in the Bible. The book of Jeremiah tells us, a voice was heard in Ramah, loud mourning and weeping. Rachel Ruto crying for her children. But she refuses to be comforted because they are no more. We utalia kutushinda. Translate. Kinyore na Kiswahili.
Aborako esitabu sya Jeremiah sibode sauti yarura ikulu abunda dangu Aramu. Ne mama Recho niyofana wa ule sauti yonicha. Naye khandi nakhole mbwena nadakaye bwa bano badakaya. Sabo yo budai embuo muno.
Mzidi muombe ili hiyo neno itendeke kama bado niko hai kwa jina la Yesu.
Asante sana Mheshimiwa Milly, manake uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, sio? Mheshimiwa ambaye ni Milly ni mama, anajua kwamba ni uchungu sana. Basi tuko na mheshimiwa mwingine ambaye pia yuko hapa na ni rafiki wetu wa karibu. Alikuwa kule Kisumu akaona wagonjwa kabla hawajakufa, na nitamtaka nafasi hii nimlete Mheshimiwa Peter Kaluma kutoka kule Homa Bay. Na vile vile kuna Mheshimiwa George Aladwa ametuma rambirambi zake na amenipatia shilingi 30,000 kwa simu yangu, nitapeana kwa familia. Thank you.
Asante sana mheshimiwa. Kwa mama na baba, wazazi wote wa Brian Oniang'o, Benjamin na Amulele William, tumefika kusema pole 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 sana. Mama, wewe ulitutuma mkiwa na baba, mkiangalia wale watu wenu watu wetu walikuwa wameuawa Nairobi, tukuje upande huu tuone vile watu wetu pia walikuwa wamefanywa na serikali ya Ruto. Na kwa hiyo mimi hayo pekee ndio nitasema imenifanya nifike hapa. Kwanza tukafika Kisumu, tukapata kukiwa wameua watu tayari, walikuwa wamekufa watu wanne kwa hospitali ilikuwa inaitwa Chiga. Tulikuwa tumefikiri hiyo ndio mwisho. Tukaambiwa governor kwamba mambo iko huko Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. And hapo ndio tulienda tukapata Brian na William. Hiyo asubuhi tuliingia 28th. Mmoja wa vijana alikuwa amekufa hiyo asubuhi, alikuwa amepelekwa mochari tayari. Tukaingia na yule mama alikuwa pale akiwaangalia. Kwa sababu ya ya mambo ya ICU hatungeingia wajumbe wote tukiwa hapa. So mama tukaingia na Honorable Fatuma Mohamed. Yule alikuwa amefariki tayari, alikuwa kwa ICU bed number 2 na mwenzake huyu akiwa kwa ICU bed number 5. Sasa kwa wazazi kuona ile bed imebaki wazi, kwa kweli ilikuwa ni uchungu sana. Cha kushangaza ni kwamba ile wakati tulitoka tukiwa tunauliza daktari kama yule alikuwa bado yuko hai angekuwa saved, angetuambia kwa ile pigo walipata kwa polisi hata yeye atakufa tu. Pole kusema. Na hii hatukuambia mama yao ile wakati. Hawa vijana wawili walivamiwa tarehe 21, polisi akagonga gate, akaingia kwa nyumba, wakagonga mlango, wakatolewa. Na chenye imeua hao vijana wawili ni kwamba hii mishipa ya damu inapeleka damu kwa kichwa, yaligongwa na rungu ya polisi ikakatika yote.
Ndio maana daktari alikuwa anatuambia hata kama yule bado ako kwa oxygen, hata yeye hawaoni kama atatoka pale akiwa hai, sababu oxygen na damu haikuwa inafika kwa kichwa. Hiyo ndio kifo hawa wamepata. Hawa hawakuuawa kwamba walikuwa maandamano, walikuwa ni watu wako kwa nyumbani, na vile mmesikia mama ikisemwa hapa na wamama wa pale, wanaume wote walikuwa ni ukipatikana kwa nyumba unauawa. Sasa wamama ndio walililia mama yao akisema, we unalala na watoto wao, watoto wako wanapigwa kama nyoka pale wanauawa. Hiyo ni mambo ya busara au mbaya? Tunailani hatuilani? So hivyo ndivyo tuko hapa. Tumeona mbaya sana kama wajumbe, tukiona Inspector General ya polisi anasema sisi tulienda tukakodi maiti tukajifanya waliuawa na polisi. Sasa kwa media leo mko hapa, mchape picha, fungulieni sanduku uone mambo polisi ikasema, uambie taifa lote. Hatuwezi kaa kwa ile hali watu wetu wanauawa na pia sisi pia tunanyamazishwa, hatuwezi sema. Ndio maana juzi tulikuwa televishoni huko Nairobi, waliniletea mjumbe mwingine mjinga kutoka huko Mount Kenya. Anasema hakuna maiti, anakubaliana na Koome. Nilimwambia wewe ni binadamu ya mafia kuku pumbafu sana. Sijui nani alikuita. Nilifanya vizuri au mbaya? Mnauawa sababu nyinyi nyote mlipigia kura Raila Amolo Odinga. Na watu wanafikiri watatutisha. Ndio maana tunasema kwa wakati huu tuko kwa half term. Si baba amesema ni half term. Lakini baba tunasema hata kama iko half term, tunataka maandamano kabla ya wiki mbili. Maandamano ya kutoa mtu mjinga anaitwa Koome mamlakani. Huwezi kama state officer ukasema mambo yale Koome amesema na bado umebaki hapa. Kama tuko kwa nchi ambayo inajumuisha watu wote. Koome mjinga sio mjinga. Ruto anakonda akondi. Nyinyi ndio mmesema, mimi sijasema. Mama Rachel atalia atalia. Mungu awarehemu. As lawyers from across the country, tumesema tuko half time, but we are collecting all evidence. And to this family, as Baba has indicated, justice must be done this time. We were in hospital to collect evidence. We are here largely to collect evidence. Baada ya kupumziza hawa ndugu wawili, vile mama na baba wameamuru, lazima tutapeleka kesi kotini seeking justice for these dead people who have been killed by a government they pay taxes to. Mmetukubali tuendelee. Asanteni sana na Mungu awalaze roho ya Benjamin, William na Brian mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Peter Kaluma ambaye ni mmoja ya wale ambao viongozi wa Azimio. Nichukue nafasi kusema asante sana kwa uongozi wa Azimio, manake kuna mawakili ndani ya Azimio ambao wamejitolea, wamekuwa wakienda kotini kutetea vijana ambao wameshikwa. Sasa hivi wanasanya evidence kwenda kutetea wale vijana. Kwa hivyo nasema asanteni sana mawakili wetu ambao wako ndani ya Azimio. Na pili, nishukuru viongozi ambao wako hapa kwa michango ambao wametoa. Kazi hii ya leo haingewezekana pasipokuwa viongozi hawa ambao wamekuwa wakituma hela kusaidia kazi kuona kwamba tumepanga hii kazi. Nasema asanteni sana. Basi kitengo ambacho kimebakia ni kitengo ambacho kiko juu yangu, siwezi kuwa na hiyo nafasi, maanake ni kitengo cha wakubwa wangu. Lakini kabla hiyo kitengo, kila mtu ambaye yuko hapa, kwa roho yako mwenyewe ningependa ulaani wale wa jamaa wametumalizia watoto. Sikali mbuo? Si namna hiyo. Laani hawa jamaa wameumiza watoto wetu ili wasipate amani kwa maisha yao kamwe. Mheshimiwa Governor, ningeomba kwamba ukuje utusaidie kualika viongozi ambao wametutembelea siku ya leo. Thank you.
Basi bado tuko na viongozi wetu ambao wangependa kutoa rambirambi zao, na nitaanza na Mama Aida.
Because amekuwa na sisi hapa kwa muda, na ningetaka kumpatia nafasi ya kwanza atoe rambirambi zake, alafu baadaye tutaendelea. Mama Aida, karibu.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi. Nimeona watu wamekaa chini kwa muda mrefu sana. Kama mnaweza kusimama wote tuimbe hiyo wimbo ya cha kutumaini sina, ndio tuanze, ndio niseme kitu kidogo. Hebu tuamke. Hiyo ni wimbo ambaye kila mtu anaijua. Na wakati huu
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake ya sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake ya sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Asanteni sana. Nikae Asante. Hiyo wimbo kila wakati inanipatia nguvu, kwa sababu hii yote imeisha, Mungu yuko,
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Mungu yuko anatulinda. Niko na maneno mawili tu ambayo nataka kuongea juu yake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Jambo la kwanza, kama maskini, hakuna uwezo, watoto wao watoto na wameuliwa, hakuna nguvu. Lakini mimi nataka kuwakumbusha katika kitabu cha Habakuk,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni.
kitabu cha Habakuk chapter 1 mpaka chapter 3 kinasema hivi, na tusome kwa sababu nataka mjue ni kweli. Kitabu cha Habakuk, wale wako na mabiblia muangalie chapter 1 verse 1 to verse 3.
I will read in English. Nitasoma katika lugha ya Kiingereza. How long, O Lord, I call for help, but you do not listen.
How long, O Lord, do we call for help, but God is not listening?
Or cry out to you, violence, but you do not save. Why do you make me look at injustice? Why do you tolerate wrong? Destruction and violence are before me. There is strife and conflict abounds. Therefore, the law is paralyzed and justice never prevails. The wicked hem in the righteous, so that justice is perverted.
Inasema hivi, for how long shall we cry for justice? For how long shall we cry that there's violence in our midst? For how long? Kwa muda gani? And God is not listening. Lakini ukienda ukiteremka chini kwa verse 4, there's an answer. Kwa verse 4, there's an answer to what is happening. Verse 4.
Therefore, the law is paralyzed and justice never prevails. The wicked hem in righteous, so that justice is perverted. Look at the nations and watch, and be utterly amazed. For I am going to do something in your days that you would not believe, even if you were told.
Thank you. The next verse inasema nitafanya kitu hapa kama bado muko hai. Ile kitu ambayo nitafanya, Mungu mwenyewe anasema. Ile kitu Mungu atafanya, hata ukiambiwa saa hii huwezi kuamini. Hata kuambia siku hiyo huwezi kuamini. Kwa hivyo tuko na tumaini. Tuko na tumaini Mungu wetu aliye mbinguni ambaye nasikia kilio chetu, kuna kitu atafanya. Wakati Milly alikuwa anaongea, Milly aliongea juu ya kitabu cha Jeremiah, aliongea juu ya mambo ya Rachel. Lakini nataka kukujibu. Ulisema Talia, lakini kitabu cha Habakkuk chapter 1 verse 5 nasema, I'll do things that you'll not believe in your lifetime. Thank you very much. Thank you very much, my friend. Thank you. Kwa hivyo leo tumekuja kuombolea kifo ya hawa watoto. Hawa watoto hawakukuwa na hatia. Hawa watoto hawakuharibu mali ya mtu. Hawa watoto hawakupiga mtu. Hawa watoto walikuwa nyumbani kwao. Nyumbani kwao, in their own home. Nyumbani kwao. Polisi waliingia hapo, wakawatoa, wakawapiga, wakawapiga mpaka wakawacha kama wafikiri wamekufa. Hawa watoto kutoka hapo hawakuongea tena. Hawakuwa na nafasi ya kuambia mama kwa heri. Hawakuwa na nafasi ya kuambia jamii kwa heri. Hawakuongea tena. Na sasa wako hapa, wameenda. Lakini tunasema hivi, in this country, hapa Kenya, we are in a democratic world. We have people who are in charge of this nation. We have people who are in charge of this nation. Hawa watoto si watoto wa hapa, hawa ni watoto wa Kenya. They are Kenyans. They are Kenyans. That's why we have come here. We've come here because Kenyan children have been killed. And I'm sure that is why all of you have come here, because Kenyan children have been killed. Is there no law in this Kenya? Is there no law? Is there no law that protects? Is there a law that says when somebody goes or it thinks somebody is going to go maandamano or somebody is going to do maovu, uende umuue? These people who are killing, they got instructions from somewhere. Who gave the instructions?
Who gave the instructions? Who gave the instruction? Enda waua watu. Na hata wenyewe walikosa akili. Mtu akwambia enda ua, utaua? Kwa nini walikuwa na ua kwa niaba ya hao watu walimpatia instructions? Kama hawakupata instructions, kama hawakupata ni instruction, tuseme hivi, tunajua mkubwa wa polisi ni Koome, Bwana Koome, wacha nimpatie jina mzuri. Tunajua mkubwa wa polisi ni Koome. Koome, if you did not give these people instructions to go and kill, can you recall them? Unaweza kuwaita? Unaweza kuwaita? Unaweza kuwapeleka kotini? Kama hujaweza, kama uliwatuma na wamefanya ile kazi iliwatuma, na kuambia Bwana Koome, the best thing you can do in a Republic of Kenya, a democratic Republic of Kenya, is to resign. The best thing you can do on behalf of all these people who are here, and on behalf of all those who are killed, on behalf of all those who are maimed, on behalf of mothers who are crying, and on behalf of wananchi ambao wanateseka, resign. Unafikiri amesikia? Can I repeat it again? Nirudie. Koome must resign. Koome must do what? Koome must do what? If he gave the instructions and they've done their job, call them, parade them, tell us they worked well, give them promotion before us, let's see. But if you did not send them to do that, take them to court. Otherwise, resign. And we want to hear tomorrow you have resigned because your people who are working under you did not take instructions. If you think that by killing the children of Kenya, if you think that by killing the children of Kenya is what being an IG means, then you are mistaken. The young people of Kenya who are dying, most of these people who died, they are in their youthful stage. These are our future. If you think you are killing the youth in this country, be careful. I said that yesterday, I'm repeating it again today. Be careful. Because these youth can rise against you. They can rise against your system. They can rise against your might. They can rise against you. And if they do that, you are in trouble. When the youth will rise against you, you'll be in trouble. Don't think they are hopeless, they are jobless, they are young, they cannot protect themselves. When they are pushed to the wall, they'll protect themselves. Be careful. No child is better than the other child. Mtoto wa maskini na mtoto wa yule naye, mtoto wa viongozi na wale wengine is the same. Kama mama, naweza kuambia birth pains is the same. Kuzaa, ile pain ambayo unapata ukizaa, ile uchungu iko sawa. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe mtu gani, kama mama ambaye amezaa, mnajua uchungu ya mwana, si ndio? Kwa hivyo mtu asichezee watoto wetu. Usichezee watoto wetu. Msiue watoto wetu. Pengine these people, they've never seen death close to them. If you've seen death close to you, the death of your child, you'd not do that to somebody's child. Yule alichagua Koome kuwa IG.
We pia uko na hatia. Kama yule mtu ulichagua afanye kazi na afanye kazi vizuri, kitu gani natakiwa ufanye? Umfanye nini? Umtoe, umfute kazi, si ndio? Si natakiwa umfute kazi? Tunangojea rais. Rais Moi, Ruto. Hata sawa tu. Tunangojea Rais Ruto. Tunangojea siku gani utafuta Koome, kama Koome unaona Koome alifanya kazi mbaya. Na kama uweze kumfuta, hata wewe unatakiwa, unaona watoto wanakufa hivi, watoto wa Kenya, na wewe unasema wewe ni kiongozi wa Kenya, hata wewe unatakikana uresign on principle. Hata wewe unatakikana uresign on principle that I don't want to see bloodshed in my country. I don't want children to be killed while I call myself president. If you can't do that, wewe pia uko na hatia. Kwa wazazi, jamii, marafiki na watu wa Kenya, tunaombeleza hawa watoto, tunaomba Mungu awaweke roho yao pahali pema peponi. Na hata sisi siku ingine tukifika huko tutakuwa nao pamoja. Kwa haya machache, sina mingi ya kusema, nataka kuwaombea tu mazuri na tusindikize watoto wetu kwa uzuri, kwa amani, tukijua mwisho wa binadamu ni mauti. Asanteni na Mungu awabariki.
Sasa nitachukua nafasi hii kumwalika Eugene Wamalwa, chairman wa DAP, akuje atoe rambirambi zake.
Asante sana gavana wa jimbo la Vihiga, rafiki yangu Ottichilo, Mama Ida, ndugu zangu Oparanya Kioni, seneta wa kaunti hii na mbunge wetu wa eneo hili Dick Maungu, familia ya Brian na William na wote ambao mumekuja kuomboleza, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Mulembe. Najua mmechoka na leo ni siku ya huzuni sana, sitaki niseme mengi, ila tu nimshukuru sana Mama Ida. Jana tumekuwa naye kule upande wa Bondo na baba, na wamesimama na familia zote ambazo zimeathirika sababu ya askari wetu wa polisi kuua Wakenya kwa njia ya kiholela. Leo Mama Ida na baba wamekuja hapa Western kuweza kuomboleza na nyumba ya Mulembe, familia ya Akala. Tuko hapa kusema pole kwenu, lakini pia tumekuja hapa viongozi wa Azimio wote tukisema kwa kauli moja ya kwamba hatujakuja tu kusema pole, tumekuja kuwahakikishia ya kwamba tutasimama nanyi leo kwa maombolezi, lakini zaidi tutasimama nanyi kutafuta haki kwa hawa watoto wetu ambao wamelala hapa. We are here not just to mourn, not just to condole the family of these young people here, Brian and William, but we are here to also assure you, the affected families, that we shall stand with you in your quest for justice, nationally and internationally. Sisi hatutangoja serikali hii ambayo imekubali watu wauawe kiholela, eti hawa ndio tena watafanya uchunguzi, wajichunguze wenyewe, washike askari wao wenyewe na wapeleke mahakamani tupate haki. Hatutapata haki kwa hii serikali. Ndio sababu sisi tumejitolea Na Azimio iko na mawakili wengi. Tuko na timu kubwa sana ya mawakili ambao wanaendelea kutayarisha haya mashtaka, na tumesema hatutarudi nyuma hadi haki iweze kutendeka. Siku ya tarehe 21, siku ile Brian na William, polisi waliwavamia Nyalenda kwa nyumba zao. Hawa vijana hawakuwa kwa maandamano nje ya nyumba zao, walikuwa kwa estate, kwa room yao, kwa chumba chao, ndugu wawili, very young Kenyans. Ni polisi ndio walivamia mtaa wa Nyalenda, wakavunja milango, wakaingia ndani ya nyumba, wakatoa hawa watoto, waliwapiga, wakawajeruhi hadi wakafa kule hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Siku ya leo nashukuru watu wa media, sababu media wamekuwa mstari wa mbele kutuonyesha zile picha za maovu ya askari hawa wa Kenya Kwanza government. We must thank the media because you have exposed police brutality in the Republic of Kenya. We saw the pictures of these young people being beaten in Nyalenda, being clobbered like snakes. Hata nyoka hapigwi kwa njia ile Brian na William walipigwa na hawa askari. Tunaomba media mtusaidie, our legal team, tukitayarisha ushahidi. We know you have the images, we know you have the faces, we know you have the identities of the rogue officers who were involved. Let us work as a team to support this family so that justice is done. Siku ya tarehe 21 nimeangalia ile katika mtandao Twitter account ya yule waziri wa ulinzi, my successor Bwana Aden Duale. Nimeangalia pia Twitter account ya yule waziri wa usalama wa ndani, Profesa Kindiki. Tarehe 21 huyu Brian na William wakipigwa Nyalenda. This is what Duale tweeted on that day, na nataka muangalie Twitter account yake. Alisema eti, even if it means kicking down their doors and flushing them out, we will do so. Huyo ni waziri wa ulinzi. Alisema their days are numbered, even if it means kicking down their doors and flushing them from their houses, we will do so. Yaani anamaanisha eti hata kama itabidi waingie kwa nyumba zao, wavunje milango, wawatoe nje, itafanyika, na ilifanyika tarehe 21. That is what the police did. Kicked down doors, flushed out these young people, and they bludgeoned them to death. Bwana Kindiki naye amesema siku tarehe 21 Brian na William hawa wakipigwa wakiuawa, alisema nchi iko salama, askari wanafanya kazi kwa njia sawa sawa, askari wanafanya kazi kwa njia ya umakinifu. This is what Professor Kindiki tweeted. The country is safe. Our security agents are working with diligence and professionalism. Is what happened in Nyalenda, the clobbering and butchering of young Brian and William, a professional way for our police to conduct themselves? Baada ya hapo, mkubwa wao William Ruto mwenyewe alisema ya kwamba hongera polisi, mumefanya kazi nzuri sana. You have done a fantastic job. Watu wa Emuhaya, watu wa Vihiga, is this a good job? Hawa watoto kupigwa na kuuawa na polisi, je, hii ni kazi nzuri? Hiyo twataka Ruto popote alipo asikie, na ndio sababu tukijiandaa kuwapeleka kule Hague, hatutajali hata sasa kama ameweka sahihi mkataba wa Malabo, eti mkataba huo Unamzuia yeye asishtakiwe kule ICC. Yaani Ruto akubali watoto wetu wauawe, wapigwe, ati na aweke sahihi mkataba tusimshtaki. Watu wa Vihiga County nawauliza hivi, munakubali ashtakiwe asishtakiwe? Arudi Hague? Ruto ashtakiwe Hague? Arudi ICC? Inspector IG Koome aende ICC? Munakubali? Kwa hivyo vile mumesema, our legal team is here. Bwana Kaluma, nafikiri mmesikia. We must proceed whether Ruto signs the Malabo Protocol or not. We shall hold him and his rogue government accountable for the death of William and Brian and Benjamin Imbi kutoka kule Nakuru. Hapa pia umezika kijana Raphael Shigali, alikuwa boxer, kijana Mluhya, alikuwa kule Makadara Nairobi. Yeye ni mwanandondi, hakuwa na hatia. Yeye pia amepigwa, ameuawa kule Nairobi. Poleni watu wa Luanda, watu wa Emuhaya, watu wa Vihiga, watu wa Western kupoteza hawa watoto. Na sio tu hapa Vihiga umepoteza watu wanne. Kakamega hapa juzi tumezika jamaa anaitwa Meshak Ishireka hapa kwa Bwana Oparanya na Wajackoyah. Upande wa Lugari tumezika jamaa anaitwa Kalasinga, anatoka Lugari hapa Kakamega. Kule Kitale Trans Nzoia tumemzika kijana anaitwa Edward Wanjala, alikuwa ameenda kutafuta kibarua huko upande wa Kitengela, alikuwa anatoroka, polisi wakamlima risasi nyuma ya kichwa, wakapasua kichwa, kijana akafa. Tumemzika hapo Trans Nzoia. Hapa Busia tumemzika pia kijana mdogo Duncan Simiyu, pia yeye alilimwa risasi na hawa polisi. Kwa hivyo kusikia IG wa polisi anasema eti upinzani tumeenda kuchukua miili kwa mochari ili tufanyie siasa. Hawa watoto si ni watoto wetu wamelala mbele yetu? Wameuawa hawajauawa hao? So twasema Bwana Koome akome kuwa IG wa polisi ya Kenya, na tutachukua hatua kwa support yenu kuhakikisha amekomeshwa kuwa IG ya Kenya. Mnakubali hiyo? So sitaki niseme kuliko hapo, lakini la mwisho nataka niongee kidogo, mniruhusu kwa Kimombo, sababu international community wao wamenyamaza kimya haya mauaji ya kiholela yakifanyika Kenya. The international community remains silent when there's gross violation of human rights in the Republic of Kenya. We have heard them, the World Bank telling Museveni they will not allow him to get to draw money from the World Bank because of violation of gay rights in Uganda. Today I ask, as we bury these young people here, are gay rights superior to human rights of William and Brian, whose rights have been violated by the police of Kenya? Are gay rights superior to other human rights? Yaani nauliza, hawa wazungu wanasumbua mzee wetu Museveni hapa ati sababu ameleta sheria ya kuzuia ushoga. Ati sasa yeye anadhulumu mashoga huko. Tunauliza, kwani haki za mashoga zinashinda haki za kibinadamu? Hawa wanadamu wanaitwa William na Brian wameuawa na polisi ya Kenya. Their rights have been violated, their human rights. Are gay rights superior to the human rights of the people of Kenya? Why the double standards? We want to ask our Western friends, why the double standards? Why are you quiet when Ruto and his government are violating human rights in Kenya? As we speak, almost 70 people have been killed in the Republic of Kenya. Yet the World Bank continues giving Ruto money. IMF congratulates Ruto for doing a good job. Yet he is violating human rights in Kenya. Why the double standards? Sitaki niseme kuliko hapo, nataka niseme ni pole. Tuko pamoja watu wetu, tutaendelea kuwa pamoja.
Tumekuja na kiongozi wa Jubilee Party ametoka Mlima Kenya. Huko pia wako na shida vile tulio na shida hapa. Yeye amekuwa anabeba sufuria. Na Ruto anasema huyu Kioni anavaa sufuria kwa nini? Sababu hiyo sufuria ndio alama ya njaa Kenya. Ama huku hamuna njaa? Huku mna njaa? Sasa kile kimefanya sisi tuende tufanye maandamano ilikuwa tu ni kusema Ruto ashukishe bei ya ugali, bei ya unga. Hiyo ni makosa jamani? Tumemwambia ashukishe bei ya sukari, bei ya mafuta, stima ashukishe. Hiyo ni makosa jamani? Na hiyo ni haki yenu kwa kipengee cha 37 cha katiba. Muko na haki kuandamana na kulalamika kwa hii serikali. Na haki yenu ni kama haki ya watu wa Eldoret. Juzi wale wameenda kuandamana kwa mambo ya ile masomo ya watoto wao. Magavana wao walipoteza pesa ya watoto kwenda kusoma ng'ambo. Wameruhusu watu Eldoret kufanya maandamano, hawakuwapiga marisasi. Kwa nini watoto wetu wakiandamana wanapigwa na wale hawapigwi? Juzi kule Kericho kumekuwa na maandamano kwa mashini ya majani chai. Hawapigwi risasi huko? Kwani kuna Wakenya wana haki kuliko wengine? Bwana Kioni, njoo utuambie hii sufuria inamaanisha nini? Karibu Jeremiah Kioni, Secretary General wa Jubilee Party ya Kenya. Karibu ndugu yangu.
Mrembe fosi. Yangu ni machache kwa sababu naona muda pia umezidi na tungetaka familia wawe nafasi nzuri ya kupumzisha wanao. Naitwa Jeremiah Kioni kutoka kule kwingineko. Na nimekuja la kwanza kuleta salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Mmepokea? Tena pole zake kwa familia hii na zile zingine ambazo tumekuwako tukitembelea, kwa sababu yale ambayo yamefanyika ni mambo ya kinyama, sio mambo ambayo inatakikana kufanyika na watu. Yale yote wenzangu wamesema, nimekubaliana nayo kwamba kama wewe ni askari polisi usije ukafanya kinyama kama hiki, kwa sababu wewe mwenyewe mwishowe utajikuta kule kotini peke yako. Na kwa sababu yamesemwa mengi, mniruhusu niwaambie mawili tu ambayo itafanyika hapa, kwa sababu imefanyika kule Mount Kenya. Huyu na hii serikali kwangu ni serikali ya majabasi. Na hii serikali ilianzia kama mchezo kule Mount Kenya. Na walianza na mambo ya kwenda kwa kanisa kutoa sadaka, wakatoa harambee, wakajipendeza kwa makasisi. Sasa wao na kanisa ni kitu kimoja. Wameona sasa kule Mount Kenya kumeanza kuwa kugumu, ndio juzi ukaona wamerudi kule na wakarudi na sahani ya mchele na nyama, na sijui kama kweli ilisaidia, sioni kama iliwasaidia. Ukweli ni kwamba Mount Kenya wameanza kuwatoroka na wamewatoroka wale wengi, lakini wanataka kupiga kambi hapa Western na Nyanza. Kwa hivyo wakuu wa makanisa, mujihadhari, mutatumiwa, la mwisho mtakuwa mmeweka jamii zenyu kwa shida kama ile jamii ya Mount Kenya iko. Wako kwa shida ambayo hawawezi wakajitoa. Pale beleni tulikuwa tunasema tunataka one man, one vote, one shilling. Leo hii jaribu useme hivyo mbele ya huyu jamaa kutoka Zakayo, inakuwa ni shida. Na mimi sitaki niingilie maneno mengi, nasema poleni, lakini mjue ya kwamba Kenya iko katika hali ya hatari. Kwangu mimi Raila hafanyi haya kwa sababu ya kura. Anayafanya kwa sababu ya mapenzi yake kwa Wakenya, anayafanya kwa sababu ya mapenzi yake kwa uhuru wa Mkenya, na ni haki ya Mkenya kuishi, kukula, kuwa kwa nyumba, na pia ni haki yake kulindwa na askari, sio kuuawa vile waliuawa hapa. Tena niseme poleni sana kule nyumba ya Uhuru. Nisikia kiongozi akiongea hapa nilipokuwa nikiingia akisema kwamba wale ambao walivamia shamba ya Uhuru hawakuuawa. Ukweli ni huu. Uhuru Muigai Kenyatta alipiga ripoti kwa polisi ya kwamba kuna watu ambao wamepangwa kwenda kuvamia shamba yake na mama yake. Hawakuwako kusaidia hata kidogo. Yeye mwenyewe alisema wale vijana ambao wamekuja kuimba hataki hata mmoja apigwe risasi.
Kwa sababu angepigwa na walinzi wa shamba lake, lakini ilikuwa mtego, waingie kule wauawe wakiwa kwa shamba ya Uhuru, ndio hii mambo yote ishikane. Raila ni muuaji, Uhuru ni muuaji. Kwa hivyo muelewe siasa kuliko vile nimesikia ikisemwa hapa. Ile siasa iko na hii jambazi ni hatari sana sana. Kama watu wanaweza uawa kama nyoka hawa, na anasema askari wamefanya kazi ya maana, wewe jihadhari, next inaweza kuwa wewe. Poleni.
Asante Bwana Kioni. So tuna mnenaji wa mwisho, na kabla hajakuja nimshukuru tu gavana wenu Bwana Ottichilo, tumefanya kazi naye vizuri sana, na pia nimuombe ya kwamba akuwe macho, sababu hawa ndugu zetu wa Kenya Kwanza ni watu wana ukora mwingi sana. Wako wanasukuma miradi mingi upande ule, lakini hapa wakija wanataka kufungua miradi ya zamani. Nimeshangaa sana watu wa Vihiga County kuona Bwana Ruto akiwa hapa na ndugu yangu Musalia eti wanafungua mradi wa maji hapa, mradi wa zamani ambao mimi nilikuwa nimefanya nikiwa waziri wa maji hapa na serikali ya Belgium. Sisi tumesema wakija walete miradi mpya ile ya serikali yao, wasifungue miradi ya zamani, sawa sawa. Hiyo sio maendeleo. Sasa pia nishukuru Bwana MP Maungu. Please stay steady. Vihiga, wewe tu ndio ulisimama na hawa wananchi kupinga bei ya vyakula kwenda juu, bei ya mafuta. Wenzako wote walisema yes, mafuta ipande, yes, sukari ipande, yes, unga ipande. Huyu Maungu ndiye alisimama na nyinyi wananchi. Sijui kama mnajua hiyo. Muna kiongozi shupavu. We are really, really proud of you. Ndugu Oparanya, karibu uweze kunena na watu wako.
Abanyole mulembe, mulembe khandi, pole sana. Nimerudi hapa raundi ya pili. Hii ndio siku yangu ya pili kuwa kwa hii shule. Wakati nilikuwa hapa safari ya kwanza, nilikuja hapa kwa furaha, kwa sababu Mheshimiwa Maungu alikuwa anasherehekea ushindi wake kuwa mjumbe wa Luanda. Leo nimerudi hapa na baba na wenzangu ambao wameongea mbele yangu kwa huzuni kabisa kuomboleza kifo cha watoto wetu. Lakini kifo ni kitu ya kawaida, lakini tuna huzuni kabisa kwa sababu vile hao watoto wetu walikufa. Unajua, mtu kupiga wewe kichwa mpaka usikie hiyo uchungu, hata afadhali wa ule wa risasi, kwa sababu risasi inakuua hapo hapo. Afadhali kama angetaka kuua, angekuua na risasi ukufe mara moja, kuliko kupigwa kichwa ugonjeke siku fulani ndio ukufe. Ni kawaida sisi tukiona nyoka tunapika kichwa, kwa sababu unajua kama upike kichwa hiyo nyoka itakuuma, nikiuma wewe utakufa pia. Sasa hao watoto wanapigwa kichwa, walikuwa na silaha yote ile ambayo ilikuwa inatisha polisi. Kama hatupiki kichwa, hao watoto wataamuka na watupike sisi. Hao walikuwa na silaha, hao watoto hawakuwa na silaha. Na vile wenzangu wamesema, haya imefanyika kila mahali, lakini wale watu ambao wamekufa kabisa ni Nyanza, Wajaluo na Waluhya na Wakamba, kwa sababu mnajua sisi hatuna shares katika serikali yao. Sasa wanalenga watu wetu. Hii ni ungwana. Kwa hivyo sisi ni kuja kupiga pole.
Na tunasema hata kama unaua messenger, hiyo message pato inabaki. Hata messenger aende uwe hao watu wote, lakini yale Wakenya wanalia, gharama ya maisha, pato wataendelea kulia. Wanasema tuongee, tumekubali kama viongozi wa Azimio kuongea, lakini hawa ni watu wa kuongea nao? Kama wanaua watu wetu, wanasema sisi tunakotesha maiti, haya si maiti. Sioni hapa polisi aje aone, aangalie, aone huyu ni Brian na William walipigwa kichwa mpaka kichwa ikapasuka wakafariki. Wanasema sisi tukija matanga kama haya tumekodesha maiti kuleta hapa. Na huyo mtu ambaye anasema hivyo ni Mkenya. Sijui kama huyo mtu ana mtoto kwa boma lake, ana mtoto au hana mtoto. Kwa sababu ukiwa na mtoto na mtu yoyote afanye mtoto wako vile walifanya hao watoto, wewe utakuwa mtu aina gani? Kwa hivyo nataka mahali Brian na William wanaenda, Koome akiamuka wawe hapo na yeye wamesimama mpaka wakati yeye anatoka dunia hii. Akiingia nyumba usiku wako hapo. Naomba Brian na William mkienda huko mtafute boma la Koome, muwe kule kila siku. Akija nampata hapo kwa geti yake, si ndio? Emsayange ndio. Hii nchi inaenda mahali pabaya, na tuna viongozi wa makanisa wako hapa. Wakati ule tulikuwa tunatafuta kura, ulikuwa unasikia Ruto ameenda hapa, ameenda pale, amewacha gari hapo kwa bishop, amewacha sijui basi ya kanisa, ya kwaya ya kanisa. Sasa sijui hao watu wako wapi saa hii? Wanangojea watu wakufe vile wamekufa hivyo ndio wakuja walete maombi. Ni saa hii mbona hawezi kusema nchi hii haiendi vizuri, inaenda mahali pabaya? International community. Saa hii tunaanza mazungumzo, ndio unaona hao wanakuja, wanataka pia hao wahusishwe kwa hayo mazungumzo. Na wakati watu wanauawa hawaongei. Hii Kenya ni yetu, ni ya kila mtu. Kwa hivyo mengi imeongelewa. Mimi mjue tu hawa viongozi wenu, mkiwa na mbunge wa hapa, rafiki yangu, yeye mtu wa nguvu, anafanya kazi vizuri. Tukiwa na viongozi kama hawa, sisi watu kama Waluhya tutapata kuendelea mbele. Gavana wenu huyu nimefanya na yeye kazi nikiwa gavana wa Kakamega, tumefanya na yeye kazi vizuri sana, na pia sasa mimi nasikia anaendelea, ameiga mfano wangu, sasa nakuwa namba 1 hapa Western. Wewe endelea hivyo hivyo rafiki yangu, na wale wengine, kwa sababu wa uhusiano mwema, niliambia wale viongozi kutoka Kakamega wakuja hapa. Kama wale MCA wako hapa wameondoka, ndio hao kutoka Kakamega walikuja kuungana na watu wa Vihiga kuomboleza na nyinyi, kwa sababu hata kule kwetu tumezika watu wawili ambao walifariki kutokana na haya mambo. Kwa hayo nasema pole na Mungu awabariki.
Asante sana viongozi wetu ambao wametupatia changamoto na kuweza kutu encourage siku hii ya leo. We are so humbled by your presence today.
Ambapo tunawasindikiza ndugu zetu. Kwa ufupi tu, kuna kamati ambayo imekuwa ikipanga haya mambo hasa hapa hivi na hapa Bunyore. Bwana Governor, sisi huwa na jambo tunaita, thank you. Sisi hapa Bunyore kuna mambo tunaita sadaka maalum. So Omoro yuko wapi?
Check.
Omoro? Omoro aliena?